Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar limeanzisha operesheni ya kuzuia uhalifu na kupambana na ukiukwaji wa sheria za barabarani unaohusiana na bodaboda. Akizungumza katika ufunguzi wa kampeni hiyo, Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Hamad Khamis amesema sekta ya usafiri wa pikipiki licha ya kuwa ni chanzo halali cha kipato, lakini kimeathiriwa na wimbi kubwa la uhalifu visiwani Zanzibar.
Leo tumekutana kwa tukio hili muhimu la kuzindua operation maalum ya polisi inayolenga kudhibiti uhalifu na ukiukwaji wa sheria za barabarani unaohusiana na matumizi ya pikipiki na vyombo vingine vya moto vya usafiri. Sote tunatambua kwamba sekta ya usafiri wa pikipiki, ingawa ni chanzo muhimu cha ajira na usafiri, imeathiriwa na changamoto nyingi za kiusalama, ikiwa ni pamoja na mauaji ya madereva wa pikipiki, lakini kuna wizi wa pikipiki, lakini pia kuna uendeshaji wa pikipiki usiofuata sheria, lakini kuna matumizi mabaya ya pikipiki katika shughuli za uhalifu pia.
Afande RPC mkoa wa Mjini Magharibi RPC Richard Tadei Mchomvu amewatoa hofu wananchi wa jimbo hilo kwa kubainisha baadhi ya vijana wa jimbo hilo waliowatia mbaroni kutokana na doria zilizopita.
Tuna kijana ambaye anaitwa Abrahamani Abdalla Chande, huyu amefungwa jela miaka 10 kwa makosa ya unyang'anyi. Lakini tuna Hamisi Hamisi Hatibu, huyu amefungwa jela naye miaka 10 kwa unyang'anyi. Hao wote ni vijana wa jimbo hili la Shauri Moyo. Tuna Hamisi Hamadi Kundeda, huyu amefungwa miaka 3 kwa kosa la wizi. Lakini tuna anaitwa Juma Ali Juma, yeye amefungwa jela miaka 6. Tuna Mohamed Rashidi Hatibu, naye amefungwa jela miaka 5. Kwa hiyo na wengine wote ni miaka 5, 10. Kwa hiyo tunataka kusema tu kwamba tunataka hawa vibaka, hawa wezi, hawa wanaosumbua wananchi kama ambavyo Sidia amesema, waelewe kwamba ukifanya mzaha unaenda jela moja kwa moja.
Naye mbunge wa jimbo la Shauri Moyo Mheshimiwa Ali Mohamed Raza ametoa ushuhuda wa vitendo hivyo kukithiri, akiwataka wananchi kutoa mashirikiano kwa jeshi la polisi. Aidha, kampeni hiyo ya mtaa kwa mtaa inatarajiwa kufanyika katika mikoa yote ya Zanzibar ili kuhakikisha hali ya usalama na usalama wa waendeshaji na watumiaji wa pikipiki inarejea na kuboreshwa visiwani Zanzibar.
Miongoni mwa majimbo ambayo yameathirika sana katika uhalifu, jimbo letu la Shauri Moyo pia limo, na wananchi wamekuwa wakisikitika sana, na sisi viongozi wa kisiasa tunawajibika kuwapigania wananchi wetu ili maendeleo ambayo yanaletwa sasa hivi na serikali yetu ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi, ili wananchi waweze kuyafurahia vizuri, maanake lazima tuwe tuna amani katika maeneo yetu.
Ndugu zangu wa Kwamtipura, hapa leo hili zoezi ni zoezi adhimu ambalo limefanywa ndani ya wadi ya Kwamtipura. Maana yake nini? Kinachotakiwa sisi sasa tushirikiane na makamanda, tusiwafiche wahalifu ndani ya majumba yetu. Tukibaini kuna mtu ambaye hana mwendo mzuri wa ndani ya eneo letu, basi tafadhali tuende katika sheria na tuwaripotie kwa makamanda yetu walio ndani ya sheria.